Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsani ila yawmiddin, amma ba'du. Akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biidhnillahi taala tumekutana tena kwenye kipindi Ulimwengu wa Ndoto. Ulimwengu wa Ndoto uliofunika mambo mengi, na bila shaka inawezekana unafuatilia kipindi hichi na wewe una ndoto zako nyingi ambazo umeweza kuziota, na biidhnillahi taala kama utakuwa unafuatilia kipindi unaweza ukapata hata namba zetu ambazo zinapita katika kipindi chetu hichi. Unawezekana ukauliza ile ambayo inawezekana tukaijua tukaweza kukufahamisha. Na leo kipindi chetu, kwa sababu tuna somo ambalo tunataka wewe usikilize, lakini pia ujue misingi ambayo inawezekana itakusaidia kufasiri ndoto hizi. Ndoto zimegawanyika katika maeneo matatu makubwa, na pia wanaofasiri ndoto wako aina tano, na biidhnillahi taala tutazungumzia aina nne, na watano nitamzungumzia yule ambaye inawezekana anapatia zaidi kwenye kufasiri ndoto hizo. Vigawanyo vya ndoto, sio kila ndoto ina tafsiri. Sio kila ndoto kwamba ndoto hiyo ina tafsiri. Kuna baadhi ya ndoto huwa zinahesabika ni mchezo wa shetani. Shetani amekuja amekuchezea. Hata siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam alikuwa anapenda sana akishasali salata alfajr anasema hivi, je, kuna yoyote jamani ameota ndoto? Nani kaota ndoto? Na ilikuwa anawauliza watu baada salati alfajri, wengine wasije ndoto zao zikapotea. Lakini pia wanasema baadhi ya ulama, ilikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu anapenda hivyo kwa sababu angalau kuwashajiisha watu pia salati alfajri. Nani kati yenu kaota ndoto? Subhanallah, mmoja katika baadhi ya masahabi anakuja anamwambia, ya Rasulullah, mimi nimeota ndoto kichwa changu kimekatika, alafu kinabingiria kinakwenda kwa kasi sana, nikakifukuza afu nikakichukua nikakiweka kwenye nikakirudisha. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akasema, shetani akimchezea mmoja wenu asije akaja akatuchekesha hapa. Mtume wa Mwenyezi Mungu alicheka sana sallallahu alayhi wasallam. Kwa leo ndoto zipo vigawanyo vitatu. Hadithul malak, kuna sema ni mazungumzo ya malaika. Mazungumzo ya malaika, wa hiya ru'ya sadiqa wa hiya bushra min Allahi li'abdihi, ni ndoto ambayo njema, ambayo ni bishara njema kutoka kwa Allah humpelekea mja wake. Hii ndiyo tunayokusudia na ndiyo inakuwa na tafsiri. Ndoto nyingine pia inabeba jina la ndoto ni hadithu shaitani, wa hiya ruya albatila wa hiya min takhzini shaitani. Shetani anakuja wakati mwingine anakupa mambo mengi usingizini, ili ukiamka uwe una huzuni, una mambo yamekujaa, lakini sio ndoto. Ameshindwa kukuhuzunisha ukiwa macho, anakufuata usiku, anakupa vitisho vingi. Wakati mwingine anakupa vitisho vya umaskini, anakupa vitisho vya ufukara, anakupa vitisho vya uadui, anakupa vitisho vya kufungwa jela. Hii ni ndoto ya shetani. Aliposhindwa kukuhuzunisha wakati upo macho, amekuja kukuhuzunisha ukiwa umelala. Hadithu an-nafsi. Ndoto aina ya tatu ni yale mazungumzo na fikra ambazo ulizokuwa nazo wakati wa mchana. Wakati mwingine unapolala inajitengeneza ndoto kwa ile fikra yako uliyokuwa nayo. Wa hiya ma yuhadithu al-insanu bi nafsahu fil yaqadha fayarahu fi manami wala ta'wila lah. Asema nayo ni yale ambayo mwanadamu anaizungumzisha nafsi yake, fayarahu fi manami, akilala anayaona yale, wala ta'wila lahu, ayo hayana ta'wil. Wa hadhihi al-aqsam yashmuluha maana al-aya. Haya yote vigawanyo vitatu hivi vinaenewa au vinakuwa vinakusanywa na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yuallimuka min ta'wili al-hadith, na Allah atakufunza wewe tasema ta'wil al-hadith, manake yale maana ya mazungumzo ya usingizini.
Katika baadhi ya tawili la hadithi wanasema katika yuallimuka min tabiri ruya, Allah atakufunza kuzifasiri ndoto, lianna ahadithu almalak in kana sadiqa, kwa sababu hiyo itakuwa ni mazungumzo ya malaika akiwa ni ya kweli. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, arruya thalatha, ndoto zipo aina tatu. Na ndio mimi nimeota wakati hata hatuwezi kubagua ndoto hii ni malaika katumwa na Mwenyezi Mungu aje akwambie, ndoto hii ni ya shetani, ndoto hii ni mazungumzo yako ya nafsi. Na kiukweli sisemi kwamba nina sehemu kubwa, lakini naomba tu ndugu yangu mtazamaji nikupe kisa mimi na ulimwengu wa ndoto. Wakati mwingine nikikwambia mimi na ulimwengu wa ndoto, unaweza kuona kwa nini napenda ndoto sana. Ndoto wakati nasoma, nilipokuwa nataka kufanya research yangu katika masala ya ndoto, nimekaa nikatafuta anwani mpaka nikaona niandike ulimwengu wa ndoto kwenye Qur'ani. Tafiti yangu ilikuwa imekwenda vizuri mpaka nikaona kwamba hapa panatosha niweze kuandika ulimwengu wa ndoto kwenye Qur'ani. Jambo la ajabu, nishachukua miezi kadhaa, imekaribia anwani ile ipitishwe, lakini nikaja nikakumbana na kiongozi wa kismu asema, bwana, acha anwani hiyo, umma wenyewe umelala, alafu sasa wewe wataka ufasiri mazungumzo yao, yani wataka ufasiri usingizi wao, umma uko usingizini, alafu baada ya hapo wataka uwape kama zawadi ufasiri mambo yao ya usingizi. Acha anwani hiyo. Kila nilivyombembeleza akanikatalia. Kunikatalia kwake ikawa nimepata msingi mkubwa sana wa kuweza kuangalia ndoto, na mpaka nimemaliza masomo yangu ni bado ilikuwa nina kiu, na ndio kilonipelekea mpaka leo kufanya kipindi kama hichi, na nimefanya vipindi maeneo mbalimbali. Kwa leo Mtume aliposema kwamba ndoto ni tatu, kuna ndoto ambayo mtu anaizungumzia nafsi yake, lakini kuna ndoto ambayo Mwenyezi Mungu anamletea mja wake, lakini kuna ndoto shetani anakuja kumhuzunisha tu. Wafasiri wa ndoto wapo aina tano. Na ulimwengu wetu wa leo, hasa ulimwengu wa wale ambao wameshika manhaji nzuri, manhaji ya kisawa, manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumewakosa wafasiri wa ndoto, wameachiwa watu wengine. Kuna ufasiri wa ndoto wa kuangalia vile vifundo tu bila kumwangalia aliyeota ni nani. Wakati mwingine ukiangalia kifundo peke yake ukaacha aliyeota, tayari umeshaifanyia, umeivuruga ile ndoto nzima. Lakini kuna mwingine anayesoma vitabu akafasiri ndoto kwa kuangalia vitabu, Ibn Sirin kasemaje, kila kizazi na ule waqi wao, mazingira yao, kufasiri ndoto ukasahau mazingira pia takriban ni kuweza kwenda kinyume na ufasiri wa ndoto. Lakini kuna mtu ambaye anefasiri ndoto naza ilhamia, mtu ambaye anafasiri ndoto wajala khasa ala almuabbir, akafanya kwamba ndoto hii ni khasa, kama vile kapewa ilham na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii takriban pia nayo imekwenda kinyume. Ndoto mfasiri wa aina ya nne ni yule ambaye anaangalia saikolojia yule mtu ambaye ameota. Huyu akaangalia vile, akamwangalia yule aliyeota bila wakati mwingine kuangalia vifundo, akamtazama tabia zake na nini, akamfasiria ndoto. Lakini kismu ya tano ni yule mtu ambaye anaangalia ile ndoto kwamba naza takamulia, kumwangalia yule aliyeota, kuangalia vifundo ya ile ndoto, vile vitu vyote ambavyo vimejichanganya katika pale, ikawa ni sababu ya kuweza kuifasiri ndoto ile, na huyu inawezekana ndiye ambaye mfasiri sahihi tunayemkusudia katika somo letu. Biidhnillahi taala, ndugu yangu mtazamaji, na kuahidi kwenye kipindi kitafuata tutaanza na msingi namba 1 katika ile misingi yetu 40 ya ulimwengu wa ndoto. Misingi 40 hii biidhnillahi taala, kipindi kinachofuata tutaanza msingi namba 1 Uweze kufahamu namna gani ndoto vile zilivyo na zilivyokuwa na munasaba mkubwa sana katika maisha yetu. Mimi ni kuage, lakini kuaga kwenye kipindi hichi tunapata fursa kuandalia kipindi kingine. Usiache kufuatilia Ulimwengu wa Ndoto, utajifunza mambo mengi sana. Wa ila liqa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.